Naweza nikasema Afrika, nchi ambayo imeonyesha kutulia, yenye utulivu wa kweli, basi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukiangalia nchi zote ambazo nimezitaja, chanzo cha vurugu na vita ndani ya nchi zao ni siasa. Na ninachokijua mimi kwamba kwa Tanzania sasa hivi, kama tukisema Chama cha Mapinduzi na serikali yake kishindwe kutimiza majukumu yake hasa kwenye eneo la ulinzi wa Tanzania, tukianza vita hapa, nakwambia robo tatu tutapoteza. Nchi hii itabaki na watu milioni 5 au milioni 7, kwa sababu kwanza hatujui vita, hatujui visasi, hatujui, yani naweza nikasema mambo yote mabaya ya kishetani Tanzania Mungu alituepusha. Sasa wanasiasa ambao wanafikiri, unajua kila zama na watu wake. Mheshimiwa Polepole, hii sio zama ya Magufuli, hii ni zama ya Samia. Kulikuwa na zama ya Mwalimu Nyerere ilipita na watu wake walipita. Kulikuwa na zama ya Mzee Mwinyi ilipita na watu wake walipita. Tukaja na Mkapa, tukaja na Kikwete, leo tuko na Samia. Kwa hiyo kule kudekezwa na kubebwa alikokuwa anabebwa Bwana Polepole wakati wa Rais Magufuli, muda huo umepita. Muda huo umepita. Tunajua jinsi alivyokuwa anadekezwa, uwezo wa kazi hakuwa nao, amebebwa kwenye nafasi nyingi. Leo anajikuta kama yuko yatima kwa sababu hayuko kwenye zile nafasi. Tunaye mwenezi wetu Makalla sasa hivi ndio mwenezi wa taifa na ndio wakati wake. Humphrey Polepole wakati wake ulishapita. Kwa hiyo anatakiwa kwanza kabisa aheshimu, kwa sababu wako ambao wakati wao ulipita na wakati wa mtu mwingine hawakurudishwa. Lakini Polepole ameheshimika, amepelekwa kuwa balozi wa Malawi kama sikosei, ametoka huko ameenda kuwa balozi wa nchi nyingi. Kwa nini Polepole analalama? Polepole anatumika. Na ni vizuri wa Tanzania tukaacha kukaa kimya, kwa sababu mwisho wa siku tutakaoangamia ni sisi wote. Tunajua kuna wanasiasa ambao wameshindwa kuonesha uwezo wao ndani ya Chama cha Mapinduzi, au kwa sababu muda wao umepita kwa umri na kwa uwezo, au kuna watu walikuwa wanategemea nafasi ndani ya CCM na serikalini wamezikosa, wameamua kuunda kundi la kutaka kuijeruhi nchi yetu. Polepole hayuko peke yake, lakini pia anatumiwa na mabeberu wa nje. Akiwa huko nje amepata connection ya kuwasiliana na watu ambao ni maadui na nchi yetu, na ndio maana anatoka mbele, anatoka kifua mbele, anazungumza mambo ambayo hayapo.